Kwa hiyo unakuta kwamba kila ambao inanena hiyo dhambio yako inanena, naye unakuta kwamba inafungua kinywa cha Mungu kunena mema kwa ajili yako. Ninasema kwamba wakati ambao huyu Isaka ananena, na unakuta kwamba Isaka wako wakati ambao ananena, bali unakuta kwamba anafungua kinywa cha Mungu ili akaweza kunena.
Akasema, mchukue mwanao wa pekee umpende Isaka, ukaende mpaka zako nje ya Moria, ukamtoe sadaka kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Hapo chini.
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye
Okay. Sasa kwanza ni maliza.
na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Okay. Hapo ndio nilikuwa nataka kusema, yaani unakuta kwamba Mungu aliangalia hivi akaona kwamba hakuna kitu ingine. Kama ni ngoja. Simama tu. Kama ni ya hiyo unaweka chini ya mguu. Wachana kama ni ya hiyo. Okay. Okay. Kwa hiyo ndio nasema kwamba basi huyu ambao anaitwa Mungu akamwambia nini?
Akamwambia, uende mpaka mlima nitakao kuonyesha.
Uende katika mlima ambao nitakayokuonyesha. Aha. Kwa nini? Kwa nini Mungu akasema hivi? Mungu akaona kwamba afanye kazi hii. Maana unakuta kwamba maana mtu mmoja hawezi kuelewa. Hawezi kuelewa. Hawezi kuelewa kila ambao Mungu anakusudia. Naye unakuta kwamba anasema kwamba vile ambao anakupangia, yani unakuta kwamba plans za Mungu kwako, yani unakuta kwamba inaitwa, si useme mawazo ambao Mungu anakuwasia mema si mabaya. Kwa hiyo unakuta kwa wakati ambao anakuambia hivi, anakuambia kwamba maana anakuwazia mema, anakuambia kwamba vile ambao anakuwazia mema maishani mwako. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati ambao anakuambia kwamba toa, anakuambia kwamba ninakuwazia mema. Na ndio Hana anaona kwamba vile ambao alikuwa, yani unakuta kwamba katika inaitwa katika ukoo wake kila ambao kilikuwa alikuwa imutenganishe na ukoo wao ilikuwa mwana. Ilikuwa mwana. Kwa hiyo kuna watu ambao, kuna vita ambao hata kama unatoa bado unakuta kwamba inahitajika uzito ila ambao kuna watu ambao kama Abraham. Abraham alikuwa tuseme kwamba alikuwa kwa baba zao. Okay. Ili afanyike atoke huko na afanyike kuwa rafiki wa Mungu, maana wao walikuwa wanatumikia miungu ingine. Kwa hiyo ilikuwa lazima Mungu amtenganishe na ile miungu ya wao ambao ilikuwa nanena kuhusu kubunyiliwa, lakini ilikuwa lazima amtenganishe naye kupitia kwa mwana. Kwa hiyo ni mwana, bali unakuta mwana akaona kwamba huyo mwana hakuna kitu ingine, na ndio unakuta kwamba hakakubali, na ndio Mungu akamwambia kwamba akamuita rafiki yangu. Halo? Kwa hiyo kuna watu ambao wamepimiliwa kiasi ya kwamba hawezi kutoa, lakini unakuta kwamba maana wanasikia kwamba ni kutoa sadaka, wanakuja kutoa, unakuta kwamba haifanyi kazi, maana ile sadaka haikukwambia wakati ambao au kunena naye. Halo?
Wewe ulinena na sadaka yako wakati ambao ulitoa dhabihu, ukasema kwamba hii ninakotoa ili nipate hiki yako, ili uliongea naye. Okay. Kwa hiyo unakuta inahitajika ikuongeleshe. Pale unakuta kwamba hata wakati ambao unakuja kutoa, pale unakuta kwamba hata wewe mwenyewe utajua kwamba mambo iko sawa. Halo? Kuna watu ambao wamezuiliwa maana hawakujua nguvu za madhabahu. Unacheza, unaona, unasema kwamba nimetoa tu. Inahitajika ujue ile sadaka yako umetoa, dhambi hii ambayo umetoa, basi inanena mema, inanena, imesema nini kwako. Wengi wanasema kwamba ni kweli Yesu alitolewa kama sadaka, na ni kweli alitolewa kwa ajili ya ulimwengu mzima, na wewe umetoa, unastahili kukutoa yako. Yesu Mungu alimtoa kwa ajili ya ulimwengu mzima, ulimwengu mzima, hata Wayahudi wale ambao wanapigana, mnasema kwamba Iran, mnasema Israel, Iran, Iraq, wote Mungu alitoa kwa ajili, na unakuta ni kukosa kuelewa. Wewe ukikosa kuelewa, kama vile nimesema, anasema kwamba ukikosa kuamini wewe ni wa baba yako. Halo. Kwa hiyo unakuta kwamba inahitajika uelewa kwamba unatolea ndani. Na nimesema kwamba madhabahu huvunjwa na madhabahu ingine. Yako inastahili kuwa uvunje. Kama umeona kwamba umeteswa sana, inahitajika basi. Na ndio nimesema kwamba Mungu huwa anauza. Ukiona kwamba wewe haumtumikie Mungu, inaitwa anakuuza kwa adui. Yeye mwenyewe anakuuza kwa adui, adui akutese ndio uweze kumlilia. Maana unakuta sasa kuna watu ambao nilisema hivi, wacha kucheza na maombi sana. Wale ambao wanacheza na maombi, wacha kucheza na maombi, hata kama ni ile ambao unajua kwamba wewe unajua kuomba 1 hour ama 30 minutes, we ucheze na hiyo itakulinda. Hiyo itakulinda. Itakulinda. Lakini unakuta kwamba ujue ya kwamba uko kwa maombi, unasema kwamba una kwa maombi, lakini ukikosa kwa maombi, nakwambia kwamba shetani si wa jana. Tulimkuta mwingine alisema kwamba nikasee, alikaona, lakini nakuta ninasema kwamba na mimi ninamwambia, ninasema kwamba shetani ni roho. Shetani ni roho, si kazee. Roho haikufi, mwili utakufa, shetani hakufi. Halo, anangojea hukumu wakati wa mwisho. Kwa hivyo mtu akisema kwamba nilionyeshwa shetani, ujue kwamba alionyeshwa roho, lakini si mwili. Halo? Kwa hiyo kazi yake bado, nilisema siku nyingine nikasema kwamba si ya kwamba Mungu anachukia shetani, hapana. Maana wakati ambao wewe unakosea Mungu, basi Mungu anakupatiana nako. Anakupatiana kwake. Nakwambia kwamba we nitengenezee huyu. Nitengenezee huyu.
Kwa nini jela imekuja? Jela inakuja kwa sababu basi unakuta unawekwa ndani. Basi baada kuwa ndani unakuta unarudi. Unakuwa kwamba unasema kwamba sitaki kurudi huko. Unakuja unaanza kuhubiri. Halo? Unaanza kuhubiri kwanza na wewe ulipelekwa huko. Then ulipelekwa huko mwizi, unakuja kwa unatengeneza, unaanza kutengeneza, yani inakuwa mtu wa carpentry. Umevunjiwa ndani mambo ya nini? Kwa hivyo ulikuwa bado unapelekwa ndani masomo mengine, lakini wewe unakataa. Kwa hiyo unakuta kwamba Mungu anajua kwamba ukikataa bali ingine hautakataa. Kwa hiyo unakuta kwamba unarudi tena nchini uko sawa, unasema kwamba ninajua kitu ambao ninaweza kukufanyia. Afanya kitu, unakuta kwa kila mtu anasema kwamba na huyu kumbe alikuwa kitu kizuri. Yaani unakuta kila ambao mtu anafanya kitu ambao kila mtu anasema kwamba huyu atafadhali huyu. Mwingine anatoka ndani anaanza kuhubiri, anasema kwamba unakuta kwamba anakusana watu wengi, anaanza kuambia kwamba vile mbingu iko, bali unakuta kwamba maana ametengenezwa. Kuna watu ambao waweze kutengenezwa nje wakaweza kuwa sawa. Kuna kitu nasema, kuna watu ambao waweze kutengenezwa hapa nje, aweze kuwa, lazima uweke ndani. Maana unakuta kwamba inategemea na uamuzi wao. Kwa hivyo ni wale ambao inasema kwamba baba yenu ni si unajua, unakuta anaitwa Yesu. Yesu alikuwa Mungu, lakini akawaambia kwamba kujeni hapa nimweke uungu ndani yenu. Alikuwa na wao, akaona kwamba hawa hakuna kitu ambayo nasikia, na kama hawa kusikia kitu, basi akiwa na Yesu mwenyewe ambaye alikuwa Mungu, na wakati ambao uko na wao sasa. Na hii ni neno tu, ndio anasema kwamba si wahukumu, lakini hukumu ni mwisho. Ni madhabahu gani ambao utatumikia? Na wewe ni wewe utatumikia madhabahu gani? Bali unakuta kwamba angalia madhabahu hii ambao itakutumikia, bali unakuta hiyo madhabahu ambao unaitumikia, nasema kwamba itakunenia, itakutetea katika shinikizo. Ukikubali kutembea naye, hiyo madhabahu nasema kwamba itakutetea. Na baada ya kukutetea, kuna wengi ambao kuna watu ambao huyu ambao anaitwa Gideoni 6:24. Hiyo ni Waamuzi. Hakuna kitabu inaitwa Gideoni.
Waamuzi 6:24. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko katika ya Ofra na Waebrania. Kwa kuwa usiku huo
Sikia, kwa kuwa usiku huo
Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali iliyo nayo baba yako, ukaikatekate Ashera iliyo karibu nayo.
Okay, kwa hiyo unakuta kwamba hii ni Israeli. Na ndio unakuta kwamba Mungu anamwambia kwamba ukiangalia hapo nyuma, sitaki tusome hapo, anasema kwamba anauliza imekuwaje unaniita shujaa ili ali Israeli wote wako kwa mapango.
Inaweza kuwa kwamba tuko kwa mpango, tunasema kwamba tuko na nini? Tuko na Mungu. Tuko kwa mpango, lakini unakuta kwa kila ambao Biblia inasema kwamba ati Israeli Mungu mwenyewe ndio aliwauza mikononi mwa Wamidiani, wakaanza kuteswa. Lakini unakuta kwamba Mungu kwa wakati ambao inapika anasema kwamba hii inatosha, inapika mwisho. Anasema kwamba basi nimesikia kilio. Kwa hiyo unakuta kwamba Mungu huwa anasikia kilio. Vile ambao anasikia nini? Anasikia mwovu, basi huwa anasikia kilio. Kwa hiyo unakuta kwamba baada ya kusikia kilio, ile ambayo inaweza kutetea hakuna kitu ingine, kwanza ni madhabahu. Anaweza kusikia na unakuta baada ya kusikia hiyo, bado unakuta anasema kwamba kwanza ukuje uende kwa madhabahu, ile madhabahu ikaweza kupana kazi. Halo? Ile madhabahu anaweza kusikia, lakini atatafuta mtu mmoja ili aweze kumwambia vile ambavyo atafanya ili aweze na ndio unakuta kwamba anamwambia kwamba akumwambia kwamba inamaanisha kwamba huyu ambao anaitwa nani? Anaitwa baba yake Gideoni alitoa ng'ombe moja. Anamwambia kwamba toa ng'ombe wa pili ili uangushe madhabahu. Halo? Ili uangushe madhabahu. Kwa hiyo unakuta kwamba ili utengeneza anga yako. Kwa hiyo unakuta kwa kuna watu ambao hawezi kuendelea, maana unakuta kwamba tumeokoka, lakini unakuta kwamba kuna tungali tunapindiliwa, unakuta kwamba tungali tumeuzwa. Haya, unakuta kwamba tungali tumeuzwa. Kwa nini? Unakuta kwamba katika kinywa chetu hatuwezi kuongea kitu ambao kinaweza kufanya watu waendelee. Unaona kwamba unapatiwa neno tu. Na ndio nimesema kwamba kila ambao huwa inafanya kazi kwa madhabahu, sikia, kila ambao huwa inafanya kazi kwa madhabahu ni neno. Umenenewa nini? Kwa hivyo unakuta kwamba Wamidiani wakaambatiwa nguvu iweze kutesa nani? Israeli. Lakini Mungu ananena na nani? Mtu mdogo sana anaitwa, anamwambia kwamba hata anamwambia katika nyumba yetu hatuna nini? Hata haina jina. Anasema kwamba hata si, yani haina jina. Nyumba yetu haina jina. Anamwambia kwamba nitafanya kazi na wewe. Anamwambia kwamba nitafanya kazi na wewe. Kwa hiyo unakuta kwamba kila ambao Mungu ananena, bali unakuta kwamba ndio inaweza kuangusha madhabahu. Nini na ambao Mungu anaweza kunena kwako, bali unakuta kwamba uitolee sadaka. Ile ambayo Mungu anaweza kunena kwako, bali unakuta kwamba na ndio nimesema kwamba inategemea uzito. Angalia huyu ambao anaitwa nani? Gideoni anaambia kwamba tua ng'ombe wa pili waangushe madhabahu ya baba yako. Kwa hiyo unakuta kwamba hiyo ni uzito anatoa ikiwa na nini? Anasikia kweli, yani Mungu, unaona kwamba hii yote, yani anaangalia anaona kwamba lakini Mungu amesema kila ambao amesema ndio hakuweza kukotoa. Aha, kuna neno iko katika kitabu cha kitabu cha Kutoka, inaitwa Mungu hakujulikana 6 mstari wa 4. Hebu soma. Ha?
Mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hebu soma.
Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao. Kwa maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao.
Uko wapi?
Kutoka 6. Kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova.
Aha, ndio hiyo.
Nami nilimtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi.
Hawakunijua jina ingine.
Bali kwa jina la Yehova sikujulikana kwao.
Hapo ndio nilikuwa nataka. Yaani unakuta kwamba anasema nini? Anasema kwamba hawakumjua, hawakujulikana, yani Mungu hakujulikana kwa jina ingine. Walimjua kuwa ni Mungu Mwenyezi tu. Lakini anasema kwamba basi kwenu ninataka nijulikane ya kwamba yeye ni Mungu ambao inaitwa mkombozi, Yehova mkombozi. Yaani mumelala. Yaani ninaona kwamba huelewi, lakini anasema kwamba sikujulikana kwenu, sikujulikana kwa hawa, lakini nataka nikujulikane kwenu ya kwamba basi mimi ni Yehova ambao anayekomboa. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati ambao anakuza, anasema kwamba ninataka kukomboa. Ni wakati ambao kukombozi.
Amen.
Wakati ambao ni wa ukombozi.
Amen.
Na ndio hapo ndio anasema kwamba ninatoa mwana wangu ili niweze kukomboa huyu. Na ndio hapo ndio unakuta sema wakati ambao anakuja unakuta kwamba anaitwa, ndio unakuta sasa, hebu angalia kitoka inaitwa Kings wa kwanza, Kings wa kwanza 18:24.
First Kings 18:24. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu.
Kwanza ndio nilikuwa nataka sana.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu.
Yeah.
Watu wote wakajibu wakasema maneno hayo ni mazuri.
Haya maneno na mazuri. Hebu endelea hapo chini.
Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja, mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkalete jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtoa yule ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza, wakalita jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo.
Aha.
Labda anazungumza au ana shughuli au ana safari au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na viembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia.
Walitabiri. Unasikia? Walitabiri lakini hakuna kitu ilitendeka. Kwa hivyo wewe uangalie na madhabahu gani ambao unatumikia. Unaweza hata kwenda na utabiliwe na hakuna kitu itatendeka. Alo, angalia mahali ambao una huko, unajua kwamba madhabahu hili ambao uko kwayo, bali unakuta kwamba ukitambiliwa inahitajika inene kwako, na kama ineni inamaanisha kuna shida. Na itakutetea, inasema kwamba itakutetea na inanena. Halo, aha, hapo chini.
Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi.
Aha.
Watoto wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
Yeah.
Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, Aliyejiliwa na neno la Bwana na kumwambia, jina lako litakuwa Israeli.
Sikia, kwanza unasikia? Hebu rudia hapo. Anafanya bila ambayo Bwana amenena. Sikia.
Okay, nitaanza that one. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana ya Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kumwambia,
Aliyejiliwa kwa neno la Bwana. Kwa hiyo alifanya vile ambao Bwana alimwambia, akamwambia kwamba fanya hii na fanya hii, na mimi nitashuka.
jina lako litakuwa Israeli. Naye akajenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama kwa vipimo viwili vya mbegu, akazungusha madhabahu. Kisha akapanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 ya maji, mkamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu.
Ai.
Wakafanya mara ya tatu. Yale maji akazunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya kwa neno lako.
Aha. Ijulikane Hey. Yeah.
Unisikie e Bwana.
Kwa hivyo anafanya kwa neno la Mungu. Hapo ndio ninataka. Amefanya hayo yote kwa neno la Mungu.
Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hao wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza mioyo wakurudie.
Kwa hiyo unakuta kwamba Mungu anatafuta vile ambao watamrudia. Kwa hiyo unakuta kwamba Mungu alikuwa wausa. Kwa hiyo anatafuta vile ambao watamrudia. Hello? Okay. Kwa hiyo unakuta kwa akasema nini?
Aha, akasema wageuze.
Hapo chini, hapo chini, hapo chini.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka,
Moto ukashuka,
ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji.
Yes. Ukalamba. Yaani unakuta kwamba moto ukakuja, unakuta kwamba ile ya kwanza ya mbali haikuwa na maji. Lakini Biblia inasema kwamba na Mungu basi Biblia inasema kwamba na roho wa Mungu ni moto. Hivyo unakuta kwamba basi huyu ambao roho wa Mungu ambao ni huyu ambao alichoma ile mawe, anayechoma ile maji, basi unakuta kwamba ndio tuko naye wakati huu. Basi unakuta kwamba katika kitabu cha Matendo tukienda kumalizia
Matendo
wa pili 2 2 2
2 mstari wa kwanza.
7.
Okay, 7.
Weka 7 7.
7. Wakashangaa wote, wakastaajabu wakiambiana, tazama.
Hebu rudi kidogo hapo nyuma kidogo.
Okay.
Mstari wa 5 hapo.
Mstari wa 5. Na walikuweko Yerusalemu Wayahudi walikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi tuanze 3.
Sawa tu.
Okay. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Basi hata kuna maana ya kuendelea. Yaani unakuta kwamba moto ukashuka. Hii ni wakati wa watume. Basi wakati ule ulikuwa wa Eliya. Biblia inasema kwamba Mungu alishuka akateketeza nini? Sadaka. Kwa hiyo hata wakati wa leo, hata Mungu huwa anashuka anateketeza sadaka ya watu wake. Wakati ambao watu wana Biblia inasema kwamba ukiangalia katika kitabu cha Romans 12. Kwa hiyo lazima ungeuzwe nia yako.
Fanyia Mungu ibada ya kupendeza. Kwa hiyo unakuta kwamba bado unakuta kwamba wacha kuangalia mambo ya nyumbani, wacha kuangalia.